300K after raping my wife. Ebu mali hizi penye ziko hizi.
Alinirape, nikapata mtoto na yeye, nikakuzalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano na wa sita, na unanifanyia hii mambo yote.
Sasa unalia nini? Unalia nini? Huwezi ongea bila kuongea. Sasa hii ni mambo gani umeanza?
Tupeleke wapi na ujare hao wengine wote ujare unaoa wote upeleke wapi wewe?
We jamaa, we jamaa, hebu ambia huyu kwenye umetoa hizi message.
Eh?
Hizi message si zangu.
Unaoa upeleke wapi watatu na wa sita ujalea?
Pia inaku affect. Lakini kama ulipanga njama alipiwe na MCA. For now nasema kama sijathibitisha kama ulipanga njama kulipiwa na MCA.
Eh, eh, ehe.
Unajua mtu amerape, unajua just kama MCA alimrape pia naye ni kama tu ulimrape. Mlicollide na yeye mkafanya yeah, mkapanga njama na yani nakwambia kama hivyo.
Sasa yeye anasema ngoja nielewe kidogo.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Yes.
Habari.
Nzuri, habari yako?
Habari njema.
We ni
Mi naitwa Baba Mwangi.
Baba Mwangi.
Eh, na okay.
Ni mimi ndo nimekupigia simu.
Kuna simu nimepata.
Okay.
Aha.
We unaweza kuwa umeniona mahali. Unanijua lakini?
Ni kama hatujaipatana, sijai kuona mahali.
Okay.
Eh,
Unashangaa mbona leo nimekuita huku na si kwa station.
ehe.
Kwa jina pia naitwa Langat.
Okay.
Mimi ni OCS.
Ehe. Na mimi unaweza niita Simon ama hiyo umeniita Baba Mwangi.
Baba Mwangi.
Yeah.
Okay.
Eh, ehe.
Sasa Baba Mwangi nimekuita huku
Okay.
na sijakuita kwa station.
Okay.
Unajua kuna maneno mengine si lazima tumalizie huko.
Eh, ehe.
Eh? Unajua huwa tunasema tuna encourage kama ni watu wa community, kuna mambo mengine hata kama mnaweza maliza, bora si kesi nzito ama nini. Unajua kuna maneno hatuwezi pale station pia tuko na kesi mingi.
Okay. Eh, ehe. Kwani afisa kuna kesi?
Lakini si kesi. Kama ni kesi tungemalizia huko.
Okay. Okay.
So ni question 2 1 2 3 nijue, pia uniambie your side of the story.
Aha. Okay.
Yeah, in fact tumekuwa na bibi wako. Amekuja kwa station, then Mama Mwangi akaripoti, kuna vile ameongea story zake na nikamsikiza, ndo nikaona ni nzuri nikisikia both sides of the story, si unaelewa eh?
Mama Mwangi sasa. Eh. Mhm. Okay. Aha.
Juu nikiambiwa hii lazima pia nisikie pande ingine eh.
Aha. Aha.
Juu hii kazi yetu ni lazima tujaribu kuleta amani kati ya wale wawili wanakosana, unajua ni hivyo eh?
Ehe.
Na pia mambo ya kifamilia sana sana
Eh.
huwa tunachukulia tunatilia maanani sana. Unajua ni mambo nzito.
Okay. Eh.
Nasikia sasa hivi pengine watu wamekosana hivi, nasikia mwingine ameoa watoto
Doa lazima ikuwe na sarakasi hivi kidogo kidogo.
kabisa kabisa.
Mhm.
So
Mhm.
niliona you are a man na wewe naweza kuita huku na hautakataa. Si bora mtu hauna makosa una huwezi kataa.
Ehe. Si ndio? Eh.
Kwanza mmetembea ama mmekuja na pikipiki?
Nimewekewa hapa chini na pikipiki.
Okay.
Sasa nilikuwa nafuata hiyo pin. Yeah.
Ulikuwa umesema hata ni kama una fare. Umekuja na ngapi?
Huyo ni mtu tunajuana.
Oh.
Nimemwambia kwanza anilete nijue kenye inaendelea. Tutaongea naye.
Mtamaliza naye baadaye.
Eh.
Sasa
Mhm.
mke wako amekuja na anajisumbua na ako na stress na kanalia sana.
Mhm. Mhm. Mke wangu stress ametoa wapi?
Kuna sijui sasa amesema ni wewe unampea hiyo stress, ni wewe unamsumbua. Kuna mambo mengi ameniambia hadi nikashangaa. Nikasema acha nikuite nisikize kwa masikio.
Ehe. Eh. Ehe. Unajua sasa ukisema mke wangu, mimi niko na bibi wawili. Sasa mke wangu Mama Mwangi sasa doa umepatana na yeye
Yeah, nimepatana na yeye anaitwa Priscilla.
Priscilla. Okay, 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 okay.
Priscilla, yeah. Uko na wawili?
Okay, yeah.
Si unang'ang'ana bwana na hii uchumi. Siri ni gani?
Jaribu tu hii maneno. Juu hata wazee wa kitambo walikuwa napata mpaka sita. Bora ujipange kidogo kidogo.
Yenyewe unaona bora wasilale njaa.
Yes, ndio hiyo.
Lakini pia bora unawachunga.
Eh, hapo lazima.
Wasishinde na hii. Unaona sasa wamekuleta, wanasema umefanya hivi na hivi.
Aha. Aha.
Na kuna maneno amesema.
Aha.
Hebu kuna mambo ya mtoto mdogo, kuna mambo ya rape case, kuna biashara unafanya na MCA. So hebu hapo nifanye nielewe.
Trip case.
Yeah. Kuna mambo ya rape case, kuna mambo ya MCA, kuna mambo ya mtoto.
Wait, jana tulikuwa tunatoka mahali na yeye. Patana na wacha niongee hivyo. Vinyangalika wengine wanasimama kwa barabara. Kijana fulani kaanza maneno hivi, maneno maneno. Lakini unajua mi ni mzee, huwezi kimbilia maneno.
Yeah.
Kaanza mara tunaangalia uaminifu wa familia. Lakini mi nikiangalia nikaona huyu jamaa alikuwa amepanga na huyu bibi yangu. Unajua huyu bibi yangu hata simuamini vile.
Sasa unaona sasa mahali shida inatokea ni umeanza kusema umwamini mtu fulani na pengine pia naye hakuamini.
Ehe.
Ni nini inaweza kufanya usimwamini mtu mwenye anakupikia chakula, mwenye anakulelea watoto?
Ehe.
Uone hapo kuna shida.
Unajua sometimes, unajua hawa watu, hata we unajua, unachukua mtu akiwa mzima. Na in fact, tumekaa naye for 15 years.
15.
Yeah. We have 6 children.
Yeah, ameniambia ni 6.
Na kulingana na sasa venye nilisikia akiongea kwa huyo kijana, hata niliwaacha kwa hapo kwa barabara, hata hiyo maneno nikamaliza. Hata ndo nimesikia simu nikashindwa.
Haya sasa nikwambie, unaona vile wewe unaona kama umemaliza.
Eh.
Ndio inaanza. Ndio inaanza, nikwambie tu my friend.
Eh.
Ndio inaanza hiyo maneno.
Eh.
So
Juu alipata, wacha niseme ukweli, alipata tu message hivi kwa simu yangu.
Simu yako.
Unajua mi ni mtu wa biashara mingi. Sasa unajua hata hawa watu wanatafutaga mahali mnaweza kosana. Sasa wakati alipata chance na huo kijana tulipatana na yeye mahali, aliropokwa, akaropokwa maneno zingine hata mi sijui. Unaona?
Sasa unaona sasa kinataka kujua.
Mara MCA. Eh.
Unaona hiyo maneno hiyo wewe hujui?
Eh.
Hiyo ndio napenda kujua. Nataka kujua hiyo ni nini hiyo hujui. Ni nini kimetokea.
Eh.
Okay. Kwake aliniambia kuna vitu iko kwa simu yako.
Okay.
So ningeomba kwa unyenyekevu nieleze nini mnaongelea kwa simu yako.
Ehe.
Juu yeye angeelezea sana juu ni wewe unajua simu yako.
Saa kulingana na venye nilisikia akiongea, unajua sasa kama saa hii wakati wa uchaguzi.
Tuandike kina mama twende.
Unajua lazima mimi tumekuwa na biashara kadhaa na MCA. Tumekuwa na maneno moja mbili pale.
Wewe unamfanyia campaign.
Unajua lazima tunakula hii mali. Lakini yenye message yenye alipata ilikuwa ya kitambo kidogo.
Yeah.
Tulikuwa na biashara fulani. Na sijui kama ni kuconfuse ama ni venye hiyo message hata sijui huo kijana alitoa wapi. Juu haikuwa kwa simu yangu.
Lakini imepatikana kwa simu yako.
Unajua mi ndo nilikuwa najua simu yangu. Nikapata huo kijana ametoa message, sijui message ni za nini.
Sasa wacha nikuulize. Mbona zipatikane kwa simu ya bibi imepatikana kwa simu yako? Na kama kuna kitu naficha, wacha nikwambie my friend. Hapa nimekuja Unyenyekevu, kwa upole, tunajaribu kutafuta haki, si ndio? So kwako naomba uniambie, enlighten me, yani go to the point. Ni nini hiyo mnaongea na MCA kuhusu mtoto, kuhusu pesa? Nikuulize, ama unauza watoto?
Ai, mi biashara yenye nafanyaga hata sijai karibiana na biashara ya watoto.
Ni biashara gani mnafanya na MCA? Na, nimeambiwa kuna pesa unadai 100,000, sijui 200,000, sijui mara ulitumia 300,000. Ni nini hiyo?
Ah, sasa
Sasa uko sure tukimwita MCA tushikanishe hizi maneno na tumuite bibi wako hapa? Na unajua utakuwa, na unajua utajipata babaya juu kama umendanganya hapa and then tumsummon MCA, tumuite bibi wako.
unajua sasa
Hata kama uko nayo pesa umetumiwa, kama bado uko nacho. Unajua kuna mahali ikifika pesa haiwezi kusaidia. Hii maneno ikienda pale mbele, hii pesa haiwezi kusaidia. Na hii nakufanyia si interrogation. Najaribu ile naweza nijue mahali ukweli upo ndio tusikosee. Kama bibi wako alirepiwa, na imagine kama hiyo kitu unajua wewe. According to wife alisema alirepiwa.
Alilipiwa.
Na ile kulingana na ile message imekuwa kwa simu ni wewe ulipanga. Yaani ni binadamu mgani anapanga bibi wako hivyo?
Acha nikwambie ofisa.
Na ukaendelea tena kukaa na yeye vizuri hivyo, unajua.
Nimesikia umetaja mambo na kulipiwa mara kadhaa. Kama alikwambia hivyo, kama ni mambo yake ya kulipiwa na kwenye alilipiwa, sasa mimi inanihusu na nini?
Na sasa nikuulize, what if huyu MCA amesema ni rafiki wako? Sasa usikie MCA amerape bibi wako. Yani ataendelea kuwa rafiki wako ama utareact aje?
Ah, unajua kuna mahali kwingine inafikaga unaachia mtu maneno yake. Unajua mtu ni mtu mzima.
Maneno yake. Mkiona na mtu mnakuwa yani pamoja hivi. Mnakuwa mtu mmoja, unaona, mkijileta hivi kama familia. Yeah? And then now that ile shida inampata, hiyo shida pia inaku affect. Lakini kama ulipanga njama arepiwe na MCA. For now nasema kama sijathibitisha, kama ulipanga njama kurepiwa na MCA. Unajua mtu amerape, unajua just kama MCA alimrape pia naye ni kama tu ulimrape. Mlicollide na yeye, mkafanya, yeah, mkapanga njama na yeye, yani nakwambia kama hivyo.
Sasa yeye anasema ngoja nielewe kidogo.
Haki utajipata babaya.
Ngoja nielewe kidogo. Anasema alilipiwa na MCA.
Yeah.
Tena anasema ni mimi nilipanga jama.
So sitaki unifanyie nirudie story, ni wewe uniambie iko hivyo ama anaongea mambo gani. Unajua hivi ndio nitapatikana. Na wacha nikwambie. Vile sasa unaona na kwando hivi. Ukipelekwa station uwekwe kwa interrogation room, mimi sitakuwa. Utakuwa na mtu simjui, mtu mjui, na mimi pia simjui mtu, na utaongea. We'll talk.
Hii, kwani hao wanawake.
And then apart from simu yako kuangaliwa, juu unajua tutatoa kila kitu. Delete mara mingi, mara ngapi, lakini tukienda huko kwa system itapatikana. So naomba tu niambie hivi. For now, unaona niko na kazi kubwa. Na kukuja hivi ni heshima. What happened? Uli involve?
Ai.
Ulipanga njama ya kurape bibi?
Si nimekwambia niko na bibi wawili. Ndo nipate huu bibi wa pili, niliona tabia ya huyu mwanamke.
Sasa uko
Hii maneno ya hii tabia ya huyu mwanamke. In fact, tuseme tuongee kama wanaume. Mimi mambo ya ndoa na yeye ni kama miaka 3 iliyopita. Na ni,
Na hii mimba, hii mtoto alisema alibeba mimba. Mtoto sasa amesema ni miezi 9.
in fact hiyo
Unajua mtoto si wako? Ulikuwa unamjua? Juu amesema mtoto si wako. And then yeye alikuwa amenyamazia kuambia story. Lakini ni jana mlipatana na huyu kwa hiyo mambo ya simu. Hapo ndio alijua kumbe unajua kila kitu. So yeye anakuficha, wewe unamficha. Wacha nikuulize, mbona uruhusu mtu mwingine akuvunjie ndoa? Ulimruhusu mtu mwingine akuvunjie ndoa?
Hawa wanawake hawa. Unajua sasa mwanamke hakuna kitu hawezi fanya ndo akuingize box ama akuingize kwa maneno hayuko ofisa.
Lakini okay, hapo siwezi kataa na siwezi kubali, lakini nikuulize, hizo messages zinafanya nini kwa simu yako?
Juu ya kwanza, ngoja, ya kwanza hata nimejua na wewe mtoto si wangu.
Na mimi aje. Na hiyo ndio information bibi wako ananiambia na iko kwa simu yangu hadi unajua unadaiana pesa, sijui unapanga kufanya nini mtoto.
Hiyo nimejua.
Wacha nikwambie. Unaona sasa una smile? Wacha tutaona. Nimekupromise tu kitu moja.
Unajua?
Kama uko involved kwa hiyo nini? Kwa hiyo kurepiwa kwa bibi. Sitaki kujua nani, sitaki kujua uko na kina nani, uko na kina MCA, uko na nguvu gani, lakini wacha nikwambie. Sheria ipo. Na sheria inakata mbele na nyuma.
Ndio sheria iko. Na kuna mwenye ako juu ya sheria.
Na itambui.
Sasa hata wewe ungejiuliza kitu kidogo, alirepiwa. Aliniambia.
Nilimuuliza swali, kuna kitu aliniambia. Huyo bibi kwanza anakupenda. So aliona ndoa itavunjika. So na pengine pia anajua unamthreaten. Kitu kingine alitishiwa na huyo rafiki wako unasema MCA. According to why? Unajua hiyo kitu sija confirm. According to her, msongee pikipiki. So kalitishiwa. So angekwambia MCA ulimwombea kazi. Vile alifutwa kazi, ulitaka kujua ni mbona akafutwa kazi.
Unajua sasa mi hata nilikuwa nimesonga mbele na maisha yangu. I have another wife.
Acha nikwambie.
Huyu bibi nilimwambia apange uzazi.
Hiyo ndio kitu naweza ongea sahi.
Tukiwa na watoto wangapi?
Si tumemwambia hiyo ni kitu mnafaa kupanga pamoja.
Sasa labda hii anataka kunirudisha. Unajua sasa mi nilimalizana na yeye. She's there, we are married, lakini we are just married.
Just married.
Sasa labda ndo anirudishe pale kwa ile doa na naonyeshe society yeye si mbaya, lakini namjua ni wa tabia mbaya. Ni mimi namjua ni wa tabia mbaya. Na hata umefanya vizuri, nimejua hata huyo mtoto si wangu. Hata ningekuwa na pesa ningefanya DNA ya hao watoto wengine. Nimeanza sasa. Sasa nimeona venye amepanga mchezo ikuje. Na sasa venye itakuja,
Umeanza kucheza game, si ndio?
si kucheza game. Si kucheza game, officer.
Acha nikwambie kitu moja na siwezi kuficha. Naona hiyo nguvu naona uko nacho. Hiyo power uko nacho, pengine utaona kama MC atakudefend. Let me tell you my friend. Ni wewe pekee utakuwa kisimbani kotini ukijitetea. Na huyo MC atakuwa. Na hata yeye atakuwa na fight mambo yake if hiyo kitu ilifanyika hivyo.
Sasa
Unajua kesi mimi ndo ndashika hiyo kesi. Naona hii society yenu hii, nyinyi ndio mnaharibu. Na tutasafisha. Naona hata kijana umesema sijui mambo ya simu, picha nini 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 nini. Huyo mtu anasaidia kusolve kesi mingi. Na ile kesi ameshika huwa siachilia.
Sia huyo ni mkora. Huyo tulipatana naye.
Hakuna ukora hapo. Unachaja aje mtu mkora kama mtu umepata naye 5 minutes. Saizi nimekwambia sasa wewe ni mkora.
Pana.
Lakini wewe unajua unajijua kama wewe ni mkora. Na siwezi kuambia nikikuona hivi kuna kitu unaficha. Na ni kweli kuna kitu unaficha.
Hakuna kitu naficha.
Sasa wewe ni ule unaweza shikana na machangili, Kuharibu ndoa yako, kuharibu familia yako in the name of money, pesa.
Ofisa? Sasa unasikia sasa venye sasa ameleta kesi, naona naionea bali. Na najua huyu mwanamke. Ni mimi nakwambia tumekaa for 15 years. Najua huyo mwanamke na najua hiyo unajua sasa hata wanaume wengi unasikiaga wako kwa jela juu ya makosa hawajafanya. Si unajua hivyo? Hata wengine mnafanyaga investigation mnapata ako kwa jela na makosa hajafanya.
Nataka ujiulize.
Na kufungwa mingi
Unaona wewe unasema anajipata jela. Mbona mtu mwingine asiendewe tu? Mbona ni wewe umekujiwa? Kama sasa mbona sijapigia simu mtu mwingine ama nani? Wewe nilimpigia simu.
na ndo uamini afisa, mbona huyu hakuniambia amelipiwa? Yeye hakuniambia.
Nilimuuliza swali akasema aliogopa kulose ndoa yake. And then kitu kingine ni hivi. Poa sana. Alitishiwa na nani? Alitishiwa na huyo unasema ni rafiki wako MCA.
Wacha nikwambie.
Sasa baadaye ndio inabainika ya kwamba hiyo njama yote ni wewe na and then huyo MCA unajua usimfiche kama ni criminal, anakuthreaten like atakufanyia nini, na unaulizia pesa kwa ile job, pengine hujamaliza kudeliver hiyo job, sijui ni nini, sijui ni kumpelekea mtoto.
Unajua sasa mimi na MCA si wakati tumeanzana.
Ameenda term mbili, sasa anaenda term ya tatu.
Let me ask you, eh?
Na sasa mi kwa hapa siwezi disclose biashara yenye huwa tunafanya na MCA.
And then sasa unakataa kudisclose kwangu, lakini let me tell you.
Lakini ni legit.
Tukienda huko mbele taongea tu yote. Nimekupromise na nimekuambia.
Na sasa mbona umwamini na mimi na venye nakuelezea?
Na hiyo siku sitakuwa around. Sasa hakuna mtu nimemwamini, ndio maana nimekuita. Mbona nimesanya information kwake, ameongea yake yote. And then nikamsema, unajua sasa kama kuna mahali ningelalia. Ile mambo amenipea yote, na unajua huwezi kosekana expert. Unafaa kuwa ndani sasa tukiongea hivi. Ama huyu ni ule jamaa alikuleta ama ni mwingine? Huyu ni mwingine.
Huyu ni mwingine, ni mwingine huyu.
Sasa nataka ufanye hivi. Unijibu tu kitu moja. Hiyo 300 MC alikutumia ni ya kazi gani? Ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa kitu yenye nimefanya, nimesema ya kwanza, mi biashara yangu na MCA. Unajua hata wewe kuna biashara huo unafanya isipokuwa hii ya ofisi.
Yeah, lakini nafaa kuwe transparent. Pipi ajue hii pesa ametumia ni ya nini. Siku hizi unaweza jipata unafikiria unafanya biashara.
Sasa unaona shida yake ni pesa.
Kumbe ni biashara, yeah.
Shida yake ni pesa.
Sasa kitu iko ni hivi. Hiyo MCA tutamuita na ataongea mbele yako. Twende hivi. Kuja hapa. And then
Hey, kweli ya wanawake ofisa.
nita nini?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.